Ila kutokana na migogoro ambayo inaendelea, hawa wachezaji wazuri hawa watatamani kwenda sehemu iliyotulia. Unajua mchezaji bwana ni kama malaika, anahitaji kutunzwa, anahitaji sehemu ambayo imetulia, lakini pia anahitaji vikombe, anahitaji kucheza michuano mikubwa kama mchezaji, ushanielewa? Hakuna mchezaji anapenda kukaa sehemu yenye migogoro. Hakuna mchezaji ambaye anapenda kukaa kwenye timu ambayo haina mipango. Kwa hiyo watapoteza wachezaji wazuri, wakati huo Azam atakuwa amejipanga. Yanga ndo kama vile hatuna haja ya kujipanga, lakini maboresho yapo. Kwa hiyo watakuja kujikuta kwamba ni timu ambayo itakuwa inatafuta top 4 kila siku. Itakuwa sio timu ambayo ina ushindani wa makombe.
Umezungumzia lakini Saido ambao kuna kipindi nilizungumza na wewe uliniambia ni mchezaji ambao age imeenda. Ameagana naye. Nimeona akina Kennedy wale Juma ambao amecheza muda mrefu ameagana naye. Nadhani kwa wakati sahihi wa kuwatoa. Saido amekuwa top scorer mwaka jana kama msimu uliopita kina Mayele. Hata msimu huu pia kwa ndani ya Simba amekuwa amefunga magoli mengi. Na kina Kennedy pia akitolewa.
Simba wamerudia makosa yale yale. Simba dirisha dogo wote tunakumbuka waliweza kumtoa Jean Baleke, wakamtoa Moses Phiri. Tunakumbuka kwamba Jean Baleke alikuwa ndo top scorer wa timu, alikuwa na magoli 8. Ushanielewa? Simba wakafanya maamuzi magumu ya hovyo kuweza kuwatoa wale wachezaji. Baada ya kuwatoa wakaenda kusajili striker Jobe, wakaenda kusajili striker Freddy. Nini kimetokea? Ni kwamba wale wachezaji wamekuwa wa kawaida sana kuliko wale walioondoka. Simba wanarudia tena kumtoa top scorer misimu miwili mfululizo. Simba yeye ndo mfungaji bora wa Simba misimu miwili. Saido afanye nini? Mimi nakwambia Mavala, katika ligi NBC, nisikize vizuri, katika NBC hii Premier League tokea imeanza kuchezwa hakuna mchezaji mwenye profaili kubwa, hakuna mchezaji mwenye uwezo kwa umri ule kama Saidi Ntibazonkiza. Saido ni mchezaji hatari. Saido ni mchezaji ambaye anaweza asifunge lakini akafanya watu wafunge. Angalia dribble zake, angalia anavyo control, angalia pasi zake, angalia anavyojua kukaa kwenye nafasi. Saido anarahisisha mpira mgumu uonekane ni rahisi. Sasa Saido alikuwa ndani ya timu ya Simba, lakini Simba alikuwa anacheza mpira mgumu. Aya, Saido hayupo, Mwamba naye hayupo. Tutakwenda kushuhudia mpira wa aina gani katika ile timu ya Simba? Ni kwamba mimi nawaomba Simba sasa hivi wapambane sana na Coast. Nafikiri Coast na Simba vita vimeshaanza mwanzo kabisa.
Yani ndio battle yao.
Hii bato itakuwa ni ngumu sana.
Kwa Azam na nyinyi mmejitoa.
Nafasi ya 4 itakuwa ni ngumu kugombania nafasi ya 3 na ya 4. Azam sioni kama ana upinzani na Simba kihivyo. Nadhani Simba bado hajafikia level ya Azam kwa sasa hivi. Azam amefanya usajili kwa utulivu, ameleta wachezaji wenye quality kubwa. Ndio maana Azam na Yanga tukikutana, mechi inakuwa ya ufundi, mechi inakuwa ya viwango vya juu na inakuwa ngumu pia. Kwa sababu Azam wanakuwa ni mafundi, Yanga ni mafundi. Ukiangalia eneo la kiungo watu wananyumbulika na wenyewe wananyumbulika. Ukina Faisal Salum Feitoto, mchezaji mzuri, quality player. Ukija huku Stephane Aziz Ki, kuna ladha fulani hivi unaipata. Lakini Simba unaenda kuangalia mpira unamwangalia nani pale? Mimi sio mnafiki. Nilikuwa nikiangalia mechi za Simba, mimi nilikuwa namwangalia Saido Ntibazonkiza.
Kabisa.
Yes. Yaani napenda alivyokuwa anacheza, anavyo nguvu zake, control, lakini pia nilikuwa namwangalia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Yule jamaa mimi anataka kunigombanisha na mashabiki wa Yanga. Unajua Chama mtandaoni wanga nikicomment kwenye peji zake huwa anawasha moto. Ananiambiaga wewe mbona kama roho yako iko Simba, lakini mimi nilikuwa namkubali yeye. Kiwango chake. Yeah, of course mimi Chama namkubali. Yaani hata niliwahi kusema, mimi niliwahi kusema kabisa kwamba mimi ni shabiki mkubwa sana wa Clatous Chota Chama. Natamani siku na mimi kama ningekuwa na uwezo ningeanzisha foundation kama za kina Mwamnyeto, Mwamnyeto Foundation, na mimi ningeanzisha, Chama angecheza kwenye timu yangu. Na kwenye kikosi bora mimi nilimpanga, nimewahi kusema kile kikosi changu Chama alikuwepo, nikamweka Max namba 7, nikamweka Chama namba 11, nikamweka Aucho namba 6, namba 8 nikamweka Pacome, namba 9 nikamweka Dube, namba 10 nikamweka Stephane Aziz Ki.
Nikasema hii ndoto ikamilike. Lakini sasa hivi naona kikosi changu hiki kuna mwaka kitacheza.
Kabisa.
Yes.
Sasa Chama kama ilikuwa kweli kaondoka pale Simba, nadhani kutakuwa kuna wamepata pengo.
Ukiangalia tunaangalia na uzito wa mashindano. Pengine kutokana na uzito wa mashindano ambao wanakwenda kucheza, mashindano madogo, mashindano ya vitimu vya chekechea, mashindano ya luza huko ya kimataifa sijui.
Ya shiriki.
Yaani tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan, mimi namuomba sema ule ukweli kama mdau wa michezo, mimi naomba asikie maombi yangu na anijibu.
Yamekuwa luza
Simba na Coast wapewe ndege ya mizigo. Wao wanapanda ndege ya mizigo. Wao kama mizigo ya taifa. Yes.
Sio
Haiwezekani, haiwezekani. Mama akitoa ndege, wasipewe ndege zenye siti. Wapewe ndege za mizigo kwa sababu hii ni mizigo mizito ya taifa.
Si ile ndege ya mizigo ya kwetu ipo.
Coast jezi zinamponza. Lakini huyu mwingine, huu ni mzigo uliokamilika. Haiwezekani, huu ni mzigo wa taifa. Haiwezekani ukafungwa na Al Ahly home and away. Al Ahly ya Egypt mara mbili home and away.
Nyinyi
na Al Ahly. Sisi bwana, sisi ni watakatifu wa nchi. Kwa hiyo lazima tupate ndege yenye siti na vile vile iwe kubwa na chakula kiwepo ndani. Ili mama lazima azingatie. Na kwenye goli la mama, mama anafanya vizuri. Na sisi tunasema kama wadau wa mpira wa soka, tunasema mama, inatakiwa kwenye goli la mama tupishane. Mzigo wa taifa upate hela kidogo, na sisi watakatifu wa taifa, wasafi wa taifa tupate mzigo mwingi.
Kwa hela ya shirikisho
kama ni milioni 10 kila goli, mizigo ya taifa ipate milioni 2 kila goli.
Si mashindano lakini yanafanana.
Ni mashindano madogo, mashindano ya timu zilizoshindwa, timu ambazo hazina uwezo. Yaani walau na zenyewe ziishi, zisipotee. Ndio ile michuano.
Na kiatu
Unajua sisi watu wanasema bana, hii timu, hii michuano midogo, hii michuano midogo, hii loser. Mimi nikawa nasema hivi hawa kweli wana akili? Hii si michuano ya kafu. Tulikuwa tunawabishia, lakini kumbe sisi tulikuwa wabishi bure. Yanga ile ni michuano kweli midogo, yani ni kakombe kamoja kadogo sana. Tena bora si wakati tulikuwa tunacheza ilikuwa michuano mizuri kwa sababu timu zilikuwa zinatoka Champions League CAF zinakwenda kule chini na ndo walikuwa wanakuwa mabingwa.
Yes, na safari hii.
Lakini sasa hivi kuna Vitalo, sijui nini, sijui Kagilima, sijui za wapi huko. Vitimu vya bondeni bondeni huko yani. Mimi siwezi kukaa nikaangalia mashindano ya shirikisho. Wallahi na hapa siwezi.
Kwa hiyo nyinyi mngekuwa shirikisho msimu mngefika finali.
Yanga haiwezi kwenda shirikisho bana. Inaenda kwa njia gani?
Mngekuwa tuashumu.
Tungekuwa vipi? Tunaendaje?
Tuashumu.
Tuashumu vipi yani? Kama sisi tungeenda kule bingwa angekuwa nani wa nchi?
Bingwa nchi?
Yani Simba.
Simba.
Mchezaji gani angenyanyua kombe?
Wapo pale akina Kennedy Juma. Kabla hajatoka wapo wengi.
Yaani makombe haya hayafanani kabisa kubeba. Simba anaweza kubeba yale majagi, makombe ya hivi ya kizamani.
Yale Ili jipa kumbe hajabeba.
Yale mabati yale. Sio jipya, mapya. Hivi Simba kweli, hebu iangalie Simba. Angalia na lile kombe lile zuri la CRDB. Simba anaweza kushika lile kombe kweli?
Shika na shike bana.
Simba anaweza hafanani na lile kombe. Simba anafanana na vikombe vyao. Kuna kikombe alikitengeneza Simba Cup. Vile ndo vinawafaa majagijagi yale. Yaani kombe unakuta linang'aa kama nani nini sijui.